Tena haleluya. Shangilia tena sana, haleluya. Mpe Bwana makofi mazuri sana, amen. Unajua kama napendaga makofi eh? Shangilia tena Bwana, shangilia kama mtu aliyeokoka, haleluya. Fanya tu nione kama tuko pamoja, tusalimiane hewani, haleluya. Amen. Namshukuru Mungu kuwa hapa. Nasema asante sana kuwa hapa tena asubuhi ya leo. Ninaleta shukrani zangu za upekee kabisa kwa mama dokta na kwa mchungaji. Naleta pia salamu zangu na shukrani zangu kwa Mungu umekuja tena. Najua siku mgeni hapa kabisa. Leo ni kama safari yangu ya 4 nafikiria. Niko mtoto wa nyumba. Kwa wale wasionifahamu sana, kwa majina naitwa Mikael Kibukila. Mimi ni mchungaji kutoka pale Kongo, lakini kwa sasa tuko Migori kwa shughuli za shule hapo kwa Maranatha. Namshukuru Mungu kabisa kwa sababu ya nashukuru kwa sababu ya muda wote ambao nimefanya kabisa. Unajua tuko tunamaliza mwaka huu wa kwanza, na ikiwezekana kabisa wiki hii nitakuwa nimesafiri kabisa na kwenda Kongo kwa habari za likizo, na kama Yesu akichelewa kurudi tunaonana mwaka ujao. Amen. Ndio sababu nimependa sana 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 kabisa niwe hapa ili nisirudi na sikuaga wa mama zangu, kaka zangu, dada zangu wapendwa ambao huwa wananipenda sana. Amen. Haleluya. Haleluya. Naamini mwaka ujao tutaonana tena, tutashirikiana tena. Nashukuru kabisa kwa ukarimu. Nashukuru kabisa kupata nafasi hii kwa watu wazuri. Mmetutunza vizuri kabisa. Na nilikuwa nikiongea na mke wangu, kaambia nimepata baba Tanzania, nimepata baba. Haleluya. Baba Mbaraka ni amekuwa baraka kwangu sana kabisa. Nakumbuka mwezi wa 7 nilikuwa kwa Baba Magembe pale Geita, amenitunza naye vizuri kabisa mpaka nikafurahi. Haleluya. Hakika Mungu ni mwema kabisa. Bila kukawia tena kwa neno la Mungu, tusome neno la Mungu katika Marko Mtakatifu, Marko sura yake ya 10, Marko 10, tutaanza kwenye 46 yake. Marko 10 na 46 yake. Biblia neno la Mungu inasema hivi: wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, wana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Nazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi yake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo neno ambalo nimepewa kusema nawe ina kichwa kinachosema hivi. Unajua mimi ni mwalimu na natakaka sana nifundishe, na nasikia asubuhi ya leo kwamba Nataka niwe mwalimu ili nipate kufundisha. Ndio sababu kaa mkao wa kufundishwa, usikae mkao sana wa kuhubiriwa, ingawaje mahubiri yatakuwa ndani, lakini ningelipendelea ukae mkao wa kufundishwa, kwa sababu ningelitaka asubuhi ya leo tufundishane na Mungu. Na neno la Mungu ambalo nakwenda kusoma ina kichwa inayosema kwamba imani ni jibu kwa mambo yasiyowezekana. Imani ni jibu kwa mambo yasiyowezekana. Bwana Yesu Kristo, tuko hapa tena asubuhi ya leo, tunasema asante kwa sababu ya neema yako hii. Asante kwa sababu ya neno hili ambalo Bwana umekuja kusema nasi na asubuhi hii. Maombi yangu asubuhi ya leo ni kwamba Bwana sema nasi. Huyu ambaye anakuja kusikia neno hili, Bwana, acha neno hili lije likabadilisha maisha yake. Maandiko yanasema katika matatizo yao aliwatumia neno na hilo neno likawaponya. Na ninaamini neno la asubuhi ya leo linakuja kumponya mtu na linakuja kumfariji mtu. Asante kwa uwepo wako Roho Mtakatifu. Asante kwa neema yako. Kwa jina la Yesu, amen. Imani ni jibu kwa mambo yasiyowezekana. Mahali ambapo tulisoma katika Injili hii ya Marko ambayo imeandikwa kitabu hiki na Marko mwenyewe. Natarajia nipate kupona, natarajia nipate kuwa bilionea, natarajia niwe tajiri, natarajia nijenge, ninatarajia. Na anasema ukiweka imani, yani imani ni hakika ya kile unachokitarajia. Ili pawe na imani, yani uwe na hakika ya kile ambacho unachokitarajia, kile ambacho unachokitarajia. Natarajiwa niwe mtu fulani, natarajia niwe na ndoa, natarajia nijenge. Yani hakika ya kile unachokitarajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Fanya hivi kama tuko pamoja. Haleluya. Cheza na kila kitu, lakini usicheze na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeshakwambia imani maana yake nini? Ili unaweza ukaondoa neno imani, unaweka hakika na cheza na vyote, lakini usicheze na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukapungukiwa vingine vitu na ukasogea kwa neema ya Mungu. Unaweza ukapungukiwa maombi na ukasogea kwa neema ya Mungu, lakini ukipungukiwa na imani, pungukiwa na imani, hakuna kinachoendelea. Mathayo sura 17:20 yake. Mathayo 17:20 yake. Unaweza ukaanza hata 14, lakini nataka nisome 20 kwa sababu ya muda. Mathayo 17:20 yake. Hii ni historia ya mtu mmoja ambaye alikuwa na mtoto wake ambaye alikuwa na ugonjwa wa kifafa. Na huyu mtu akamleta kwa Yesu ili akamleta kwa wanafunzi wa Yesu ili wanafunzi wa Yesu wapate kumtoa. Biblia inasema huyu mtu alipokuja kwa wanafunzi wa Yesu, wanafunzi wa Yesu akamtoa huyu pepo. Alafu wanafunzi wa Yesu walipoona Yesu anamtoa yule pepo, maandiko nasema wakamwendea Yesu kumuuliza, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Ndipo hapa kwa 20, cheki jinsi Yesu anavyowajibu. Biblia inasema Yesu akawaambia hivi, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Haleluya. Walimuuliza Yesu, kwa nini sisi hatukumtoa? Yesu alipokuja kuwajibu, hakuwaambia si kwa sababu hamkuomba, hakusema si kwa sababu hamna nguvu, hakusema si kwa sababu nyinyi hamko wanafunzi wangu, hakusema hakumtoa kwa sababu nyinyi hamuombaki. Aliwaambia huyu pepo wa kutoka ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Tatizo si kwenye maombi, tatizo si kwenye nguvu, tatizo iko kwenye imani. Mtu aseme tena imani.
Haleluya. Anawaambia kama huyu wa kutoka ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kuna vingine vinashindikana kwenye maisha yetu, tatizo ni imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yapo mengine hayajatimika, si kwa sababu haujaomba, si kwa sababu hauombi, lakini kuna mengine ambayo hujayaona yakitokea kwenye maisha yako, si kwa sababu Yesu hayuko na wewe, si kwa sababu Roho Mtakatifu hayupo na wewe, si kwa sababu Mungu hayupo na wewe. Yesu anasema ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua neno ni imani umeshaisikia sana na unaweza ukaongelea kwenye vipengele vingi, lakini acha nikupatie siri ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu aseme siri ya imani. Imani, siri ya kwanza ya imani, imani ni wito. Haleluya. Imani ni wito. Yohana sura 6. Leo nitakuwa mwalimu nasoma shairi nyingi ili upate kunipata. Yohana sura 6:28. Yohana 6:28. Biblia inasema hivi, Yohana 6:28. Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Hapa Yesu amelisha watu mikate, na baada ya kulisha watu mikate, watu wakaona miujiza ambayo Yesu alikuwa akiifanya. Biblia inasema wakamwendea Yesu. Yesu akawaambia, nyinyi mmenitafuta kwa sababu mmeona mikate, mmelishwa mikate, mmeona miujiza. Mmenitafuta kwa sababu ya Yesu akamwambia, msitendee kazi chakula cha mwili. Wale watu wakamwambia, sasa Bwana, tufanye nini ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Kwa sababu waliona miujiza, kwa sababu waliona ishara, waliona jinsi Yesu alivyokuwa akitembea, wakatamani kazi ya Yesu, wakatamani kile walichokiona, wakamwambia Bwana, tufanye nini ili tupate kuzitenda hizo kazi za Bwana? Unajua kuna mtu anaweza kuwa yuko kanisani, mchungaji anapoongea, mchungaji anapohubiri, anatamani sana, na yeye alikuwa na hili swali kama wa watu wakamuuliza Yesu, Yesu, tufanye nini? Sijui walikuwa wanajua Yesu atawaambia nendeni mkafunga sana. Sijui walijua Yesu atawaambia nendeni mkahubiri sana. Sijui walijua Yesu atawaambia nendeni mkatoa sana. Cheki jibu la Yesu alivyowaambia kwenye 29 yake. 29, Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu. Anasema hii ndiyo kazi ya Mungu, mwamini yeye aliyetumwa na yeye. Anawaambia kazi ya Mungu ni kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hii ndiyo kazi ya Mungu, mwamini. Alijua atawaambia nendeni mkahubiri sana, lakini anawaambia mnataka kujua kazi ya Mungu, hii ndiyo kazi ya Mungu, muamini. Haleluya! Ukishindwa kwa eneo la imani, unashindwa kwa kazi ya Mungu. Jambo la kwanza ambayo Bwana anangoja kwako kabla hujahubiri, kabla hujakuja kanisani, kabla hujahudhuria ibada, cha kwanza ambacho Mungu anangoja kwako ni imani. Maana anasema hii ndiyo kazi ya Bwana, muamini. Tumeitwa kuamini.
Haleluya. Tumeitwa kuamini. Hata kama utafanya huduma, hata kama utaimba sana, lakini pasipo imani unachokifanya Mungu hajakihesabia. Haleluya, haleluya. Ukishindwa katika imani, umeshindwa kwa wito wako ulioitiwa. Kwa sababu siri ya kwanza ya imani, utajua imani ni wito. Maombi inakabidhi vitu, hoja zetu kwenye mikono ya Mungu. Unapoomba unakabidhi vitu vyako, mahitaji yako, hoja zako kwenye mikono ya Mungu, lakini imani inamleta Mungu kuingilia kwenye changamoto zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi inakamata vitu vyako unavipeleka kwenye mikono ya Bwana, lakini imani inamleta Mungu, anashuka anaingia kwenye maisha yako, kwenye changamoto zako. Na kama Bwana atashuka kwenye changamoto zetu, hakuna kitu kitakachokuwa hakitawezekana. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio maana uwaga anasema hivi, hiyo inaniangalia mimi, hiyo inaniangalia mimi, inaniona mimi. Nazuiaga kusema hivi, imani ni bora zaidi ya maombi. Haleluya, hiyo ni yangu. Kama siku na mimi nakuwa kama mama dokta, siku naanza nasema hii inanikana nikae. Maombi, imani ni bora zaidi ya imani. Maombi imani ni bora zaidi ya imani. Haleluya. Maisha inaanza unapoanza kuamini. Habakuki sura yake ya 2 mstari wake wa 4. Habakuki 2:4. Habakuki, tazama roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Haleluya. Imani ndiyo funguo ya maisha. Maandiko yanasema mwenye haki ataishi kwa sababu ana kazi. Maandiko yanasema mwenye haki ataishi kwa sababu ana hela kwenye benki. Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Yaani imani ndiyo funguo ya maisha. Haleluya. Imani inaweka uhai kwa kila kitu unachokifanya. Sijui kama tuko pamoja. Yuko anatembea, na alipokuwa akitembea, Mathayo sura 9:27, naanza hata hapo juu, akakutanana na vipofu, na alipokutanana na hawa vipofu, Biblia inasema hawa vipofu wakamwendea, wakamwambia, Bwana, tunahitaji tuponye. Bwana Yesu akamwambia, mnaamini kama ninaweza nikafanya hivi? Wale vipofu wakasema, ndiyo tunaamini. Yesu akasema hivi, kwa kadri ya imani yenu pokeeni. Haleluya. Anasema kwa kadri ya imani yenu. Hakusema kwa kadri ya maombi yenu, hakusema kwa kadri ya mafungo yenu, alisema kwa kadri ya imani yenu pokeeni. Haleluya. Yaani kabla Mungu hajaachilia vitu, anaanza kwanza kucheki imani yako. Ndio maana Paulo anasema msinie zaidi ya imani yenu. Haleluya. Kwa kadri imani ni kibebeo. Unajua mimi mfano hii, ninaweza kuwa niko na lita 20 Ya maziwa, na nikataka nikabidhi watu maziwa, alafu mfano mama yangu hapa anakuja na lita 2 na baba yangu pale anakuja na lita 5, alafu yeye ninampa na yeye ninampa. Wanapoenda unakuja unaona yeye kuna lita 2 na yeye kuna lita 5, unanifuata unaniambia, mbona yeye umempa nyingi na yeye umempa kidogo? Mimi nasema kwa kadri ya vyombo walivyovileta wamepokea. Haleluya! Shida si wingi wa maombi yako, shida si wingi wa mafungo yako, shida ni kiwango cha imani yako. Tunapokea kwenye ufalme wa Mungu si kwa sababu ya kufunga sana, tunapokea kwa kadri ya imani yetu. Haleluya, haleluya. Ndio sababu mtu anaweza kusema, mbona mimi nimefunga siku 7, yeye amefunga tu siku moja amepokea. Ukienda kwa Mungu, Mungu atasema kwa kadri ya imani amepokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukitaka Mungu aingilie mambo yako, onesha imani yako. Kile ambacho Mungu anataka aone kwako, anataka aone imani yako. Anapokuja kucheki, anacheki ni imani, anaangalia imani, anaangalia kiwango cha imani yako. Hiyo ni siri ya kwanza. Imani ni wito, tumeitwa kwa imani. Siri ya pili ya imani, imani inageuza kushindwa kwetu kuwe ushindi. Haleluya, haleluya. Imani inageuza kushindwa kwetu kuwe ushindi. Yohana 11:40 yake. Yohana 11:40 yake. Hii ni historia ya Lazaro. Lazaro alikuwa mwanafunzi, alikuwa rafiki wa Yesu, na Lazaro akafa. Biblia inasema akazikwa. Yesu hakuwepo. Yesu akaja baada ya siku nne yenye Lazaro ameshakufa yuko kaburini. Biblia inasema akasema, nipelekeni mahali ambapo mumemzika. Na aliposema nipelekeni mahali mmemzika, walipofika kwenye kaburi, Biblia inasema Yesu akaambia muondoe jiwe. Aliposema ondoeni jiwe, dada yake na Lazaro akamwambia Yesu, haiwezekani kwa sababu huyu tayari amekufa, huyu tayari amenuka, huyu tayari ameoza. Ndipo Yesu akamjibu huyu dada yake katika hii Yohana 11:40, akamjibu akasema hivi, anasema Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Haleluya. Anamwambia hivi, sikukuambia kama ukiamini, haijalishi imeshindikana kwa wanadamu, haijalishi imeshindikana kwa watu, lakini kwake yeye aaminie vitu huwa vinawezekana. Haleluya, haleluya. Tatizo si wingi wa shida unazozipitia, lakini tatizo iko kwenye imani. Oh, haleluya. Ilikuwa haiwezekani kwa macho ya watu, mtu ameshazikwa siku nne kaburini, ilikuwa haiwezekani. Lakini Yesu akasema, sikukwambia kwamba ukiamini, sikukwambia, sijui unachokipitia, sijui unachokiona, sijui uko kwenye hatua gani ya maisha yako, sijui uko wapi, lakini ninajua jambo moja. Yesu akasema, sikukwambia kwamba ukiamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kisichowezekana kwa wote kinawezekana kwake aaminiye. Ukisoma Marko sura 9:23, Marko 9:23, Ameugua, na huyu mtoto wake alipokuwa akiugua, maandiko yanasema huyu bwana alikuwa amehangaika sana, na katika kuhangaika yake kwa sababu ya kutafuta msaada kwa mtoto wake, akajikuta anakwenda kwenye wanafunzi wa Yesu. Na alipokuwa kwa wanafunzi wa Yesu, Yesu akiwa juu ya mlima, Biblia inasema wanafunzi wa Yesu wakaomba, na walipoomba pepo haikutoka. Cheki akasikia Yesu amekuja. Biblia inasema akaja kwa Yesu. Tuanze kwa 14. Nataka usikie vizuri hapa. Hata walipowafikia wanafunzi, walimwona mkutano mkuu, wakamzunguka na waandishi wakijadiliana nao. Mara mkutano wote walipomwona walishangaa, wakamwendea mbio, wakamsalimu. Akawauliza, mnajadiliana nini nao? Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila mpagaapo huanguka chini, naye hutoka pofu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze. Akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Wakamleta kwake. Hata alipomwona, mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagaagaa akitokwa na povu. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize. Lakini ukiweza neno lolote utuhurumie na kutusaidia. Yesu akamwambia, ukiweza. Acha kwanza niishie hapo. Huyu anakuja kwa Yesu, anamwambia Bwana, tazama mtoto wangu ana shida hii, nimemleta mwanafunzi wako akamponya, lakini na wewe ukiweza. Yesu akamwambia ukiweza. Sijui kama nilipokuwa nikisoma kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu alikuwa anaweka katika moyo wangu. Sijui kama huyu bwana alielewa lugha ya Yesu. Yesu akamwambia ukiweza. Yesu alikuwa anamwambia ndio, wanafunzi wameshindwa kumtoa, lakini hata na mimi yawezekana nisimtoe. Wanafunzi wameshindwa kumtoa, lakini hata na mimi inawezekana nisimtoe. Anasema ukiweza, hata na mimi inawezekana. Lakini hapo chini akasema yote. Mtu aseme yote. Ongea vizuri, sema yote. Anapoongea yote ina maana yote. Ingelikuwa ni 10 tu angelisema 10. Ingelikuwa ni sehemu angelisema baadhi. Ingelikuwa angelisema, lakini anapotumia lugha ya yote ina maana yote. Mtu aseme tena yote. Anasema yote yawezekana, hapana kwake yeye aombaye, hapana kwake yeye afungaye, hapana kwake yeye atoaye sadaka. Anasema yote yawezekana kwake yeye aaminiye. Haleluya! Yaani mtu hana cha kujitetea, eti mimi sifungake, eti mimi siomba. Anasema yatosha tu ukiamini. Kama unaamini, hata hiyo mwaka udhaifu utaimaliza na kishindo kikubwa. Inawezekana. Inawezekana kuzaliwa kwenye familia ya umaskini ukakufa kwenye familia ya kitajiri. Inawezekana. Inawezekana mganga akisema siwezi na unapona. Inawezekana. Yote yawezekana kwake yeye aaminiye. Oh, haleluya! Sijui kinachokusumbua, sijui kwenye mazingira gani. Mimi ninajua jambo moja, inawezekana kama utaamini. Inawezekana ulikuja hapa mgonjwa, unarudi unapona. Inawezekana una ukimwi, unatoka hapo uko mzima. Inawezekana. Haleluya, haleluya, haleluya! Yote anapoongea yote, maana yake yote. Anasema yote yawezekana kwake yeye